Miaka 24. Lee Kinyanjui ni mwana wa Moi. Hiyo ni kitu ambacho kila mtu anajua hapa Kenya. Mutahi Kagwe ni mtoto wa Michuki John aliyekuwa waziri wa usalama.
Good.
Sisi wafala Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na William Ruto. Sisi wafala Mheshimiwa Rais.
Hey, hawa.
Hauna utu kama kiongozi wetu. Ulichaguliwa na Wakenya kwa sababu ulilia ukirandaranda miaka 2 ukituwadai ya kwamba wewe ndio baba ya mayatima na wewe ndio kiongozi wasiojiweza. Kumbe unaleta bwenyenye wenzako. Unapata fala, mtu ambaye ana boyfriend, ana girlfriend, ana mtoto, asomi mtu, asomeshi mtu yote. Mjinga anasema kwamba anasupport serikali ya Kenya Kwanza. Huyu ni mtu kumpafu useless sana.
Hey, hawa.
Very useless.
Yes.
Wakati sasa hivi wengi wamebomolewa na William Ruto. Huyu ndio mtu alikuwa anazunguka. Rais akisema kwamba yeye akichaguliwa hata ruhusu Mkenya wote akibomolewa nyumba. Ruto amebomolewa nyumba mara ngapi hapa Nairobi? Nyumba ngapi amebomolewa hapa Nairobi chini ya uongozi William Ruto? Juzi Jamalika na siku nne hapa Nyamavila wamebomoa. Kwa sababu gani? Ana protect mwenyewe ambaye ni rafiki yake. Then unapata fala anakuja kutuambia kwamba yeye ana support serikali ya Kenya Kwanza. Alikuja kwa serikali, serikali ya mama yenu. Wewe mwenyewe umeparara kama burukenge.
Hey, hawa.
Wewe ninyi watu ambao hapo kwa kiwanja unatuambia tu support serikali yenu, na sisi ndio ambao tuko nje ya serikali tunawasaidia nyinyi. Kwa nini mko serikali mtusaidii? Nataka kuambia kwamba Mkenya wowote tuungane wote pamoja, tuondoe unyama, tuondoe dikteta, tuondoe dhuluma ya kudanganya Mkenya miaka nenda. Nataka kusema ya kwamba waliopanga kuondoa Gachagua ni nyumba ya Kenyatta, ndio walipanga njama ya kutolewa Gachagua. Gachagua hana kesi. Gachagua hana kesi.
Hey, hawa.
Kama fisadi nyumba ya Kenyatta imeiba Wakenya mara mingi bwana. Wacha Kenya kudanganya wa Kikenya. Kwani hii Kenya ni shamba ya Kenyatta? Mimi naheshimu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. But we cannot access nonsense. Uhuru Kenyatta amekopa zaidi 10 trillion. Hawezi kujiexplain hiyo pesa iko wapi? Hawezi kuexplain. Eurobond walipokopa wakakula UK, haikufika Kenya. Then saa hii inalipwa na William Ruto kwa sababu rafiki yao. Sisi tunabebesha gunia mzigo ambayo imejaa msumari kwa mabega kwa sababu tunalipia wanaume deni. Nataka kusema hivi, tuko na viongozi ambao kuna malengo. Angalia jinsi akina hata Jimmy Wanjigi vile anaongea. Kwa nini Jimmy Wanjigi hawezi wekwa kwa serikali? Kwa sababu anajua Jimmy Wanjigi ana protect mwananchi ambaye ni common mwananchi. Mutahi Kagwe analeta kwa sababu ana protect ofisi ya William ya Uhuru Kenyatta.
Pesa ya KEMSA walipotea nayo.
Angalia KEMSA. Kembi Gitura is a lawyer, not a doctor. Kwa nini unachukua Kembi Gitura unapeleka kwa nini? Kwa mambo ya KEMRI. Mtu ambaye ni lawyer. Huyu ndiye alikuwa hapa wakati Raila Odinga alipeleka petition hapa kwa Supreme Court. Akina Kembi Gitura ndio alikuwa anatetea William Ruto. Mtu ambaye ni lawyer, mtu sio doctor. Hana skill yoyote. Then huyu ndiye anaambiwa ya kwamba ati sasa huyu ndiye anapelekwa kwa KEMRI. Mkenya utakufa na utazidi kukufa usipojanjaruka.
Hey, hawa.
Kembi Gitura amekuwa kwa siasa miaka 20 kama anazunguka kwa serikali tu. Then anapelekwa na Uhuru kwa sababu ni muizi ambao kutoka Mlima Kenya. Nataka kuambia Wakikuyu wale wa chini. Msidanganywe na nyumba ya Kenyatta. Fuatini Gachagua. Hula ambaye ni mtu ambaye ni common. Tumegundua kwamba Mheshimiwa Gachagua anapigwa kwa sababu alikuwa anaambia Wakikuyu kweli. Angalia, baada ya Gachagua kuondolewa, wale waizi, wale watapeli tangu jadi ambao wameibia Wakikuyu ndio wamerudishwa kwa serikali. Angalia kina Mwangi wa Iria, mtu ambaye amekula pesa ya Murang'a.
Kabogo, Kabogo.
Angalia mtu ambaye amekula pesa ya wana Murang'a ndiye anapelekwa serikali.
Kabogo. Kabogo.
Kwa sababu gani? Wana serve interest ya master ambaye anaibia Wakikuyu. Nataka kuapili kwa Wakikuyu, msidanganywe na mambo yote uzi ya William Ruto. Msidanganywe. Kama nyumba yenu imebomolewa Nairobi, biashara yenu imeharibiwa, then saa hii unataka kuambiwa sasa Uhuru Kenyatta ameleta expert ya kuibia Mkikuyu, ya kuibia Wakenya. Sasa tupige makofi ya kwamba sasa imefika mali mzuri, sasa sisi tuko kwa serikali. Hakuna Mkikuyu aliyo kwa serikali. Walio kwa serikali ni waizi ambao wanataka kuibia Wakikuyu na Wakenya. Ati mimi nikaa kijana mdogo nafaa nitembelea na gari, sina gari kwa sababu waizi hao wanasiasa wametunyima kazi. Sina boma Nairobi kwa sababu wao wakora wamekataa tenda, wanapea girlfriend zao na boyfriend zao.
Hey, hawa.
Then mimi nikuja hapa kama kijana ambaye anajua mahali Kenya anafaa kuelekea, napiga makofi ya Ruto anafanya kazi. Mheshimiwa Rais amedisappoint Mkenya. Na hii nataka niwaambie kila mtu Mkenya ambaye anaamini kwamba Ruto arudi kwa serikali. Ambia Ruto aweke ndugu yangu mkubwa Nicholas kwa chairman ya IEBC.